Kumekucha na makucha yake. Asubuhi niliwaletea taarifa hapa inayomuhusu Wakazi, rapa huyu kutokea hapa hapa nchini Tanzania, kuwachana BASATA kwa kuambia kile ambacho wamekifanya au maamuzi ambayo wameyafanya kwenye video ya Mtasubiri ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Zuchu sio sahihi. Niliwajuza kwa kina kile ambacho Wakazi alikuwa amekiandika, lakini nami pia nikatoa maoni yangu kuhusiana na hili. Mimi sikuona kama kuna haja yoyote ya kuifungia ile video ya ngoma ya Mtasubiri ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa wahusika wenyewe pia wamefunguka, naongelea Zuchu pamoja na Diamond. Zuchu amefunguka kwa hisia sana, ameandika hii ni kama barua ya wazi kwa BASATA pamoja na TCRA kwa maamuzi yao ya kuifungia video ya ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Mtasubiri. Lakini Diamond Platnumz kwenye sehemu ya comments alikuja na kujaza nondo kweli kweli. Kabla sijakusomea kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika, maana ameongea kwa uchungu sana, naomba nikusomee hiyo barua ya wazi ya kwanza ya Zuchu. Aliandika kwamba barua ya wazi kwa BASATA na TCRA, akawatag kabisa ili waone BASATA Tanzania. Ni matumaini yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa video ya wimbo wetu pendwa Mtasubiri imesitishwa kuonekana kwenye vyombo vya habari nchini kwetu. Nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipokea taarifa hizi kupitia mitandao kama nyinyi tu mashabiki zetu kwamba wimbo wetu unapigwa marufuku sababu tajwa kuwa inaleta ukakasi kwenye jamii husika, mwisho wa kunukuu. Awali ya yote, niseme kama msanii niliyetumia ubunifu kukaa chini na mwongozaji wa video yetu takriban siku 4 kuunda story ambayo kwa utashi wangu na heshima yangu nilionayo kwa dini zote na madhehebu yake sikuona huo ukakasi unaoongelewa hapa. Nafahamu si kila kazi ya sanaa itamfurahisha kila mtu, lakini kuvunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na kulinda hisia zao ni moja ya nguzo kuu kwenye mziki. Hatuweki matabaka. Ifahamike kwamba mimi ndiye niliyeshoot hiyo scene ikinitaka kuwepo kanisani nikiwa nafanya mazoezi ya kwaya, sio misa, ni mazoezi ya kikwaya nikiwa nimevalia joho lenye stara. Kanisa hili lipo Kisarawe, na kabla ya kushuti masista walitukagua na kusikiliza kwa makini story yetu na kuridhishwa nayo, ndipo hapo tukapewa ruhusa ya kushuti. Naomba nielekeze malalamiko yangu kwa mamlaka husika, BASATA, walezi na wazazi. Nimeambatanisha video na movie baadhi ambazo zimetoka kabla ya Mtasubiri. Vipi hizi hazina ukakasi? Lakini ni jamii ipi hiyo iliyoleta malalamiko mpaka nyie kufungia video iliyogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi kushuti, tena mkaifungia bila hata ya kutaka kusikiliza utetezi? Mtasubiri video ni ya kawaida sana, a very innocent sweet story. Naumia sababu hii inaenda kudumaza sio tu mziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema utii ukizidi huzaa uoga, uoga huzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake umauti. Huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia, inaendelea. Hakumaliza Zuchu, inaendelea. Sasa Zuchu aliambatanisha baadhi ya videos kama unavyoona, na moja kati ya videos ambazo Zuchu aliziambatanisha ni kile kielelezo changu nilichowajuza asubuhi kwamba ile video ya Zoba ya kwake Banana Zorro ina story sawa na hii video ya Mtasubiri ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Mbona ile haikufungiwa alafu hii inafungiwa? Kwa hiyo kama hakuna usawa hivi. Lakini pia akaambatanisha ngoma kama ya Rosary inaitwa I Am Not Sorry ambayo alishutia pia kanisani. Lakini pia akaambatanisha movie kama ya Sister Mary ya kwake Ray Vincent Kigosi akiwa na Johari pamoja na Irene Uwoya. Akaambatanisha pia movie kama Cross My Sin. Akaambatanisha movie nyingi sana hapo ambazo walitumia kanisa kushoot, lakini baadaye vitu hivyo vikatoka na hakuna mahali ambapo mtu alifungiwa. Sasa anashangaa imekuwaje mpaka hii anafungiwa, imekuwaje mpaka hii ngoma inafungiwa. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo scene? Mlivaa vimini? Hapana. Mlitweki ama mliimba matusi umo ndani, umo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara ubangi umo kanisani? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe umo kanisani? Hapana.
Simu iliita, ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushoot kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishoot videos na movie tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Alafu kesho utaniuliza eti kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hizo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha. Tuendelee kuwawakilisha taifa lao. Leo bendera inapeperukia Ethiopia inshallah. Kwa Diamond aliongea kwa uchungu kweli kweli. Zuchu akaja akamjibu kwamba zipo nyimbo nyingi sana, mfano taarab zina mpaka kauli zinazotumika kwenye Quran tukufu. Sisemi ni sahihi, ila wao ndo sanaa yao. Kuna maneno hayo BASATA wanakuwa wapi kisha wanatazama story hii ya kwanza kufanyika kanisani. Umeangalia maudhui? Wewe unataka kujifunza kwenye wimbo Mapenzi Sunday School, hujaenda kaka. Kuna mafunzo gani labda makubwa ya kujifunza kwenye mziki? Hebu tuambie, nyimbo zote uzipendazo zinakufunza. Kwa hiyo waliongea kwa uchungu kweli kweli. Diamond Platnumz hiyo kauli yake imewashtua watu wengi sana. Kwamba najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo scene? Mlivaa vimini? Jibu ni hapana. Mlitweki? Jibu ni hapana. Hivi mlimba matusi humo kanisani? Jibu ni hapana. Mlivuta sigara au bangi humo kanisani? Jibu ni hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo kanisani? Jibu ni hapana. Simu iliita humo kanisani? I mean ulipokelea humo kanisani? Umo ndani ya kanisa? Hapana, alienda nje kupokea. Je, kushoot kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishoot videos na movie kabisa, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Jibu ni hapana. Alafu kesho utaniuliza eti kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi na wenyewe hizo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha. Tuendelee kuwawakilisha taifa lao. So Mwamba aliongea kwa uchungu kweli kweli. Leo bendera inapeperukia huko Ethiopia. Zuchu hakuishia hapo, akaandika ujumbe mwingine, alituambia pale inaendelea, akasema kwamba huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Sijui nieleze vipi hisia zangu zipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila ya kuchukuliwa kama mjeuri, ila kwa hili mmetuonea. Sisi ni vijana tunaotafuta riziki bila ya kuchoka, lakini pengine wazazi wetu BASATA mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, muda, vipaji na uwekezaji unaofanyika. Hapo awali mlitoa mirabaha wasanii wa WCB hatukunusa top list, wakati kitakwimu za namba, mauzo na ufanyaji vizuri katika chati zote kasoro yenu nyinyi BASATA COSOTA. Nini shida wazazi wetu? Inawezekana vipi kisha hapo tunalaumiwa kwa kutoshiriki tuzo? Ni wazi huwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii ishara, hii hasira mnayoipandikiza juu yetu tunahitaji kwa mafanikio chanya yetu na mashabiki zetu wanaotupigania. Mwisho niseme kazi iendelee, mashabiki zetu, mabosi zetu, mtusamee sana kwa kero mnayokutana nayo. Haiko mikononi mwetu, wenye mamlaka washasema sisi ni nani. Tuwe na subra na msituache, maana nyinyi ndio kimbilio letu la mwisho. Nawapenda sana, sikukuu njema, kazi iendelee. Zuchu na Diamond wameongea kwa hisia kweli kweli, kujaribu kuangalia namna ambavyo wameandika. Asubuhi na mapema kabisa niliwajuza na nikawapa huo mfano wa ile video ya Banana Zorro, ile Zoba ina story sawa kabisa na hii. Ile video ilifungiwa? Jibu ni hapana, mzee wa Diamond. Kuna movie nyingi sana huko zimefanyika huko nyuma, watu wameingia makanisani, movie hizo zimefungiwa? Jibu ni hapana. Lakini hawa eti imefungiwa. Kwa hiyo kidogo inaleta ukakasi kwa BASATA wenyewe, na kama unavyoona ndio hivyo tena. Naomba nisiongee sana, nikuachie na we maoni, uniambie kitu gani hasa unakifikiria. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.